Kongole, kongole, kongole. Sasa tume ya kuajiri walimu TSC imewataka wakuu wa shule na walimu kote nchini kukumbatia mafunzo endelevu ya kitaaluma ili kuimarisha utekelezaji wa elimu ya msingi ya CBE. Hata hivyo, wakati mkutano wa chama cha wakuu wa shule za msingi KEPSHA ukihitimishwa, baadhi ya walimu wamesalia na maswali kuhusu mpango mpya wa afya SHA. Fatma Bugu anaarifu.
Mkutano wa mwaka wa KEPSHA ulilenga kuimarisha uongozi wa shule katika utekelezaji wa mtaala wa CBE. Mwenyekiti wa tume ya kuajiri walimu Jamleck Muturi alisisitiza umuhimu wa walimu kuendelea kujifunza ili kukidhi mahitaji ya masomo ya kisasa.
Leadership today requires adaptability. The education environment is changing faster than ever before. The rise of digital learning, artificial intelligence, and the environmental challenges means we must equip our learners with the 21st century skills.
Strengthening school leadership for CBE pathways implementation to build capacity and preparedness for head teachers to lead effectively during the next phase of curriculum reform.
Azimio kuu la KEPSHA lilisisitiza kuwa wakuu wa shule ni viongozi wa kitaaluma, walezi na wajenzi wa jamii, na KEPSHA ilipitisha maazimio muhimu yakiwemo kuimarisha programu za malezi ya kitaalamu na afya ya akili kwa wakuu wa shule na walimu ili kuendeleza uongozi unaobadilika. Lakini si wote waliotoka wakiwa wameridhika.
Given this, the nature of our nation, we shall come to conclusion when the implementation is done, because there are certain services that are promised, but actually when it comes to the implementation, you realize that there are gaps.
Maternity. That issue has to be brought out clearly.
Ingawa baadhi ya walimu walionyesha kutokubaliana, viongozi wa elimu wapo pamoja katika kuunga mkono mpito huu wa SHA. Wanasema ni hatua ya kuleta haki, uwazi na ustawi bora wa walimu. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.